Na mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujasubscribe, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuelekea katika michezo ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League hatua ya robo finali, Yanga wakimenyana na Mamelodi Sundowns, huku Simba wakimenyana na Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Wachezaji mbalimbali wa timu zote mbili wameitwa katika mashindano ya kimataifa kwa maana ile kalenda ya FIFA kucheza mechi za kirafiki za timu za taifa. Leo Zambia wamemenyana na Zimbabwe. Kuna wachezaji wawili kutoka Tanzania bara wameenda kule kuliwakilisha taifa. Zambia iliyochukua wachezaji Kennedy Musonda lakini pia na Clatous Chota Chama wa klabu ya Simba, ambao hii leo Chama amefunga bao lakini pia na Kennedy Musonda ametoa assist. Hivyo ni mwendelezo mzuri kwa wachezaji wetu ambao wameenda kutumikia mataifa yao kwa maana ya ile michezo ambayo inachezwa, michezo ya kirafiki ya kimataifa. Hivyo wachezaji wote wawili wameshiriki au wamechangia kwenye mabao ambayo yamepatikana. Mchezo umetamatika kwa bao 2-2 dhidi ya Zimbabwe, mabao ya Clatous Chota Chama goli la pili kwa upande wa Zambia, lakini pia na kule Zimbabwe mchezo ambao umetamatika kwa sare ya 2-2. Hivyo baada ya kutamatika kwa mchezo huo, mikwaju ya penalty imepigwa ambapo Zambia wamepoteza kwa mikwaju 5-6, hivyo Zimbabwe wakashinda katika mchezo huo kwa baada ya kushinda mikwaju 6-5 dhidi ya Zambia. Hivyo katika mchezo huo Clatous Chota Chama amefunga bao zuri, bao ambalo limeongelewa sana katika mitandao ya kijamii, ni bao tamu na bao bora zaidi kuwahi kutokea katika michezo. Hivyo Clatous Chota Chama anazidi kuonyesha umahiri wake. Kumbukwe weekend ijayo Simba itamenyana na Al Ahly. Hivyo ni mwendelezo mzuri wa Clatous Chota Chama kuendelea kupata confidence katika timu ya taifa, lakini pale akiwa anaitumikia klabu ya Simba basi huonyesha mchango mkubwa klabuni hapo. Hivyo Chama anazidi kupeperusha vyema bendera ya Zambia lakini pia na bendera ya Tanzania kwa maana ya klabu ya Simba ambako anaitumikia. Hivyo kufunga goli tamu leo dhidi ya Zimbabwe kumempa confidence zaidi kuelekea katika mchezo dhidi ya Ahly, mchezo utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa weekend ijayo. Tuandikie kwenye upande wa comment nini hasa kitatokea katika dimba la Benjamin Mkapa katika michezo ya CAF Champions League hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuandikie kwenye upande wa comment nini hasa kitatokea, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.